Fahamu swali lako. Basi yeye
Naam.
akadirie kawaida kama alikuwa na siku za kawaida, sababu katika vitabu vya fiqh wanasema wanawake wenye kuwa na haidhi wako sampuli tatu, na mimi najibu nishaelewa sampuli yako, lakini najibu kwa hizi sampuli kwa sababu wako wengine wafaidiki.
Naam.
Wako mwanamke ambaye anaona hedhi anajua siku zake kadhaa, basi akitokewa na dharura kama hizo na zingine za hedhi kuchupa mipaka, awe anatazama zile siku zake za kawaida, asabie zile siku zake za kawaida, ndo aache kuswaumu na aache kuswali, zikiisha afike na koga, afanye mambo yengine, aswaumu na kusali. Inabidi asali kwa sampuli mbili, asali sala anazichanga dhuhuri na asr anachanga, na magharibi na isha anachanga, na alfajiri kivyake kwa kuoga, yani anaoga mara tatu kwa siku na anachanga hizo swala. Au hiyo kwa ni ngumu, inabidi ajisafishe vizuri na atawaze kila sala, hata kama iko na uzu. Sala nyingine ikija na inabidi kutawaza na lazimika kutawaza. Na mwanamke wa sampuli ya pili, mwanamke ambaye siku zake zina hamahama, hajui siku yake kanuni, basi huyu yeye itabidi yani achukulie hatua ya hali ya kawaida, yani hedhi Allah ameumbaga siku ngapi? Nadhani kama sahibu fiqh sunna alisema kama ni siku 7 au siku 6. Yeye anakadiria siku 6. Yule mwanamke ambaye hajui siku zake zinakuwa ni ngapi, maana yake anakuwa na hedhi iko tofauti. Kuna wakati anakuja siku 1, siku 3, siku 4, siku 6, siku 7, yani haina siku. Au ni hedhi, naam, haina siku. Akadirie kwa hicho kipimo ambacho nimesema cha hedhi ambayo Allah ameiumbaga. Na wengine katika fuqaha wakasema awatazame dada zake, au ni wanawake wa sampuli mbili nimewataja, wako sampuli tatu, ikihitajika na sampuli ya tatu naweza itazama kwenye kitabu, wallahu a'lam.